Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tusikilize tafakari ya neno la Mungu siku hii ya leo, ikiwa leo ni tarehe 27 ya mwezi wa 3 mwaka 2024, siku ya Jumatano ya Juma Kuu. Na tunaongozwa na somo kutoka katika mwinjili Mathayo sura ya 26 aya 14 hadi ya 25. Ujumbe wa neno la Mungu katika siku ya leo kutoka katika injili hii ni kwamba rushwa hufifisha utu. Rushwa ni adui wa maendeleo katika jamii. Rushwa ni adui wa maendeleo katika familia zetu. Rushwa ni adui wa maendeleo katika taifa letu. Na rushwa mara zote inakwamisha ule mpango wa Mungu ambao amelenga kwa jamii nzima, amelenga kwa taifa lake. Katika somo la Injili tulilolisikia kutoka katika Injili hii ya Mathayo, tunamuona Yuda anataka rushwa ili aweze kumuuza bwana wake. Anataka rushwa na anawaendea makuhani na kuambia ya kwamba mtanipa shilingi ngapi ili nipate kumsaliti kwenu? Wakuu wa makuhani wanamwambia ya kwamba vipande 30 vya fedha. Yuda anathubutu kumuuza Mungu wake, Yuda anathubutu kumuuza Kristo kwa vipande 30 vya fedha. Anafifisha utu wake, anafifisha ule mpango wa Mwenyezi Mungu aliyoweka kwa mwanadamu. Anapotenda jambo hili, hakika ni dhambi ya usaliti ambayo inataka kukwamisha mpango wa Mwenyezi Mungu. Kristo hazuii jambo hili, anamwacha Yuda atende kadiri ya uhuru wake. Hakika zipo nyakati mbalimbali katika jamii zetu, katika familia zetu, katika taifa letu. Tumependa mali kuliko utu wa mtu. Tumependa rushwa kuliko zile taasisi, kuliko wale tunaowahudumia. Hakika hatuna tofauti na Yuda. Wapo mayuda wengi ambao wanafifisha mpango wa Mwenyezi Mungu kwa watu wengine, wanafifisha mpango wa taasisi, wanafifisha mpango wa jumuiya wanazoishi, wanaamua kula rushwa na kujilimbikizia mali kama Yuda alivyokuwa na tamaa ya mali hata kutaka kumuuza bwana wake, kumuuza rafiki yake. Na sisi katika jamii zetu tumeangamiza familia zetu, tumeangamiza watu, tumeangamiza marafiki wengi kwa sababu ya tamaa ya mali na kutenda dhambi ya usaliti na kuwapotezea kabisa dira ya maisha yao. Katika kipindi hiki cha Juma Kuu tunapomtazama Yuda kama msaliti mkubwa, kama mtu aliyetenda dhambi ambayo iliangamiza ule mpango wa Mwenyezi Mungu kwa watu wengi, hakika na sisi tunaweza kuingia katika kinyang'anyiro hicho hicho cha kuangamiza wengine kwa sababu ya dhambi ya usaliti. Tuombe neema ya Mungu na nguvu ya Roho Mtakatifu ili tutumie uhuru wetu vizuri, tusitake rushwa kwa ajili ya kuangamiza watu wengine na kufifisha mpango wa Mwenyezi Mungu aliyoweka kwa maisha ya watu wengine, aliyoweka kwa taasisi tunazozihudumia, alizoweka kwa familia mbalimbali na kwa watu ambao tunakutana nao katika maisha yetu, bali tuweze kuishinda rushwa, tuweze kuishinda fedha na mali. Kristo adhihirike katika maisha yetu kwa sehemu yoyote ambayo tunayokuwapo. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina.